Wanadungaga wakienda wapi? Na Sunday unapita Taoma, kila mtu anapigwa picha na ragged jeans.
Na jezi.
Mwingine amevaa nguo zinafanana juu chini, rapa mwingine amejaa huku nini. Anavaa tu sweatpants, sweatpants, sweatpants.
Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. This week Octopizzo amekuwa na trend sana, manake alikuwa amesema kuna wasanii ambao wanavaa sweatpant kila wakati, na watu wengi waliweza kusema ule mtu anafaa anavaa zile matimba ama ile style ya kuvaa timba za yellow inakuwa ni Khaligraph Jones ambaye ni OG hapa nchini Kenya, na imechukua turn mpaka pale nchini Tanzania, na watu wengi wamekuwa wakisema kuna wale ambao wamemsupport Octopizzo kwa zile vitu ambazo wamezisema, kusema kuna wasanii ambao hawajui kuandika mziki, bora mziki ina rhyme, kama ni T T T nini, unapata huyo ndio msanii anakuwa wanatumia chat,
Kuna makago.
Bro, alafu sasa anatubeba ndogo. Hata cargo pants afadhali.
Eh.
Hii ni sweatpants. Manze January to December sweatpants.
Na timba.
Anakaa anaenda kulala.
Na timba yenyewe ni Mboski. Timba ya yellow. Oh man, na timba ya yellow. Ama ya white. Timberland has one color.
Yeah.
Mustard.
Hata mahali vai Supra.
Bro, na ukiambia msee ati msee jo. Ama msee anasema ati labda amenishinda tu kuvaa.
Yeah.
Bro, si kushindana.
Yeah.
Si uvaa hivi hadi mzae. Hii
Kweli.
Yeah.
si story ati mimi nakushinda kuvaa. Wewe hujui kuvaa. Na uko na pesa. Enda uvae. Pigia Jimmy Truth. Jimmy Truth anavalisha kila mtu, hana beef na msee.
Big shout out Jimmy Truth.
Si kama mimi. So big shout out Jimmy.
Eh.
Valisha vijana man.
Eh.
Yeye ana usanii.
Yeye ana usanii.
Yeye akomboka.
Ya msee anataka kuvaa, atavalishwa.
Atavalishwa.
Ukuwe enemy, ukuwe ops, utavalishwa.
Eh.
Si tunataka tu.
Mm.
Juu naambia gase, tunaweza kuwa na shida hapa mimi na wewe, but once we are outside of this country, we have to be brothers.
Kweli.
Now we represent the
Kweli. Kenya.
Our country.
country. Yeah, but tukiwa hapa tuna represent places tunatoka. But tukitoka nje, so hakuna venye unatoka nje na sweatpant. Lakini siku hizo sasa wamekuwa lazy ati nini na trend?
Trap.
Kenya na trend unaona ati Zuchu Amanda. Sikia Amanda ba.
Yes! Unajua wazee wanasemanga mimi sipendangi Zuchu.
Hiyo ni lazy.
Nimepata mzee mwingine kama mimi.
Na feel tu wasa wako lazy bana.
Yeah.
For you unajua nikamwambia sasa hivi unajua simu nini imefanya brain haiwork.
Yeah.
Kweli.
Wasa imefanya wasa wanasema the more brain yako the more nikaa kwenda tizi.
Chat GPT hata maka ngoma.
Mm.
Kama uipatii job inadai.
Ina deal.
Yeah.
So I think sasa hivi wasa wamekuwa lazy juu brain haifanyi kazi. Kuna msanii anataka kufikiria, mtu anaandika tu bora waje last i rhyme.
Hook.
Yeah.
Party, tati, tati.
Yeah.
Like, nigga, what? Wewe umekuwa lazy aje man. Like rap man, I need to hear some stuff.
Can you write?
Can you write?
Oh, stop guys.
wanatumia AI ku create music. So vitu ambazo Octo alisema zilikuwa ni za kumlenga Khaligraph Jones, though Khaligraph Jones hajaweza kukuwa akirespond zile vitu ambazo ni za Octopizzo ambayo alikuwa anahojiana hapa nchini Kenya na Homeboyz Radio, na alikuwa anasema jamaa jui kukuwa akivaa zile nguo zake zinafanana. Kuna watu wengine wamempinga wakasema Octo hana kitu chochote, OG anafaa kuendea zingine China. So ni vitu mingi zimekuwa kwenye this week za entertainment, na kama tunavyojua tracks za Octopizzo ni tracks ambazo ziko na pia uniqueness fulani, vitofauti flow ya Kinyamwezi ambayo huwezi kuielewa zaidi, but tukikuja kwenye music ya Khaligraph ama hip hop ya Khaligraph ni kitu ambacho unakielewa kwa urahisi, but kwa Octopizzo inakuwa kama hauko makini hauwezi kuelewa. So hizo ndio vitu ambazo Octopizzo aliweza kuziongea, na pia tunataka tuweke video tusikie zaidi kitu ambacho aliweza kuambia Khaligraph Jones.
Na akaweza kusema kuna madesigner ambao wako kwenye jiji na juu Khaligraph Jones ako na do, anafaa kwenda kwa hao madesigner ndio wamsaidie kuvaa. Kwa muonekano wangu mi naona Khaligraph Jones anavaa sawa. Sijajua ni kwa nini Octopizzo aliweza kumwambia yeye bado hajui kuvaa ama hajui kupiga style fulani fulani za Kinyamwezi. So tutazidi kuangalia na pia kama ni mafans pia tuangalie ngoma ambazo ni za Octo, then tuende kwa Khaligraph tusikize, na alafu tutype kwenye comment section ni nani mkali between ya Octopizzo na Khaligraph Jones wakipatana kwenye ground ama kwenye kazi zao, kwenye bidii zao, ni nani yuko sahihi na ni nani mkali, plus ni nani anajua kuvaa zaidi zaidi in terms ya kuvaa designer. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.